Je, matumaini yangu uko poa kabisa. Mimi naitwa King Dad Baba na New Brand. By the way, asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia kufuatilia interviews, lakini pia na kila content ambazo tunazitoa. Na by the way, bado leo ziara yetu ipo Sirari na tumedondoka moja ya saluni moja nzuri ambayo inafanya vizuri Sirari. Nimekuja huku nikaambiwa moja ya saluni ambayo inafanya vizuri Sirari ni hii. Yaani ukifika Sirari wewe ni mwanamke, ni mgeni, alafu ndeni ukauliza saluni inayofanya vizuri ni hii. Alafu si hivyo tu, ipo gorofani juu, ukiwa unasuka unaonekana uko vizuri. Mimi sina more detail nyingi sana, lakini nipo na sijui ndio CEO, mimi sielewi. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko fresh? Unaitwa nani?
Naitwa Veronica.
Bana, nimefika Sirari nikaambiwa hii saluni yenu ya kike ndio saluni nzuri na bora, watu wanaipenda. Kwanza tuifahamu jina lake na inapatikana wapi?
Saluni inaitwa Deluxe Beauty.
Okay.
Tupo Sirari sokoni.
Okay.
Ghorofa linaitwa Sirari Shopping Complex.
Okay.
Chumba namba 14.
Okay.
Ukifika hapo utatupata Deluxe Beauty au jina lingine unaweza kuuliza kwa Vero gorofani, ila Deluxe Beauty ndio jina la saluni.
Okay. Okay. So Vero ni nani? Vero ni wewe?
Vero ndo mimi.
Okay. Unaitwa Vero nani?
Naitwa Veronica Sinda.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa hapa Sirari.
Na ni Mkuria?
Eh.
Sure. Kabisa. Na hapa mnajihusisha na misuko aina gani?
Tunasuka staili zote unazipata.
Okay. Tunataka tufahamu bei zenu ziko vipi?
Bei zetu ni affordable.
Okay.
Tunasuka nywele kuanzia 1,000 na kuendelea. Kwa mtu yeyote anaweza akasuka.
Hata 1,000? Na kwa nini saluni yenu hii ndio ina jina na watu wanaizungumzia sana?
I think ni kwa sababu huduma zetu ni nzuri, tunamhudumia mtu vizuri, tuna huduma bora, hatuwezi kumgasigasi mtu.
Huduma au okay.
Yeah, yani tumepangilia huduma vizuri.
Okay.
Na mtu anasuka kwa haraka, anaondoka, hatumii muda mrefu.
Wanaume wengi wanawakatazaga sometimes wake zao kwenda saluni kwa sababu saluni ni moja ya sehemu au moja ya chumba ambacho kinazungumzia watu sana. Yaani umbea ni mwingi sana. Niko sahihi, sio hivyo? Na hapa kwenu iko vipi? Na kwa nini saluni nyingi, inawezekana sio hii huko ulikofanya kujifunza. Kwa nini saluni nyingi ndio sehemu ambazo fulani bini fulani anazungumziwa, fulani bini fulani anatembea na mtu fulani, mume wa fulani ni hivi na hivi na hivi? Hii ni kwa nini? Maana wewe tayari umeshapita kwenye saluni nyingi.
Of course, saluni nyingi zipo hivyo, lakini kwetu sisi ni tofauti kabisa, kwa sababu tunasuka watu wa kila aina, kuanzia level ya chini mpaka ya juu.
Hatuzungumzii hivi. Okay.
Sasa mtu akija akikuta unamsema mtu mwingine hatorudi. Kwa hiyo ndio maana tunasema huduma zetu ni bora, hatuna makelele, yani mtu unasuka haraka unaondoka, hatuna muda wa kuanza kusemana semana.
Okay.
Zaidi ni kwamba tutaongelea vitu ambavyo vinatuhusisha humo humo, labda kitu hichi mtu fulani alipendeza, alisuka hivi, tunakushauri usuke hivi, tutakuonyesha. Lakini mambo ya kuanza kusemana na watu wanatokea sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sio rahisi kukaa kumsema mtu, alafu hatupo vichochoroni kwamba tutaanza kuongea kwamba fulani kapita.
Fulani kapita. Sasa mko gorofani, kila mtu mnamuona kule chini.
Sasa tunakuwa busy na muda ambao haupo busy utafanya vitu vingine, utaingia mtandaoni utaangalia kitu kipya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho I think kinatutofautisha na wengine, hatuna umbea kwa kweli.
Okay. Sasa kwa nini saluni nyingi zina umbea sana? Hatutaki kuzungumzia tuiotoe. Kwa nini saluni nyingi fulani anatembea na fulani, afu fulani asikia ni mgonjwa, baba fulani asikia hudumii baba fulani?
Kwa sababu wale watu wanaowahudumia ni watu wanaowazunguka.
Kwa nini saluni?
Kwa hiyo wanajua kila mtu ni watu wanaowazunguka. Ndio, kwa sababu tunahudumia watu sehemu tofauti tofauti. Sio rahisi kujua kwamba yule fulani yule fulani, na mtu anakuja anahudumiwa anaondoka.
Kwa nini msipige, yani kwenye hiyo saluni, kwa nini wasipige stories zingine? Wanazungumzia mahusiano, huyu anapendeza, apendezi, yani hivyo. Yani kwa nini kwenye saluni ndio vikao vya hivyo tu?
Kwa sababu wanahudumia sana watu wanaowazunguka. Sana sana utakuta hizo saluni ni zile saluni za vichochoroni.
Okay.
Za vichochoroni ni watu hapo hapo wanaowazunguka, tuseme sema uswahilini.
Okay.
Sawa, tupo uswahilini lakini kuna namna, kuna utofauti kidogo.
Okay.
Yeah.
Hapo nimekuelewa. So una nini cha kuwashauri? Manake sio wewe, una nini cha kuwashauri hao ambao wanafanya hivyo na wengine wamepelekea mpaka kupoteza wateja?
Cha kuwashauri wanatakiwa focus na kazi, kwa sababu unajua zamani ilikuwaga ni wasusi, lakini siku hizi sisi sio wasusi, ni mastylish, ni madesigner.
Noma.
Kwao watumie muda wao mwingi, kama hamna wateja, watumie muda wao mwingi kutafuta vitu vipya, kwa sababu unakuta hawana muda wa kutafuta vitu vipya, wapo busy kupiga zogo. Kwa watumie muda wao mwingi kutafuta vitu vipya. Kama huna kazi, ingia mtandaoni, vitu vipya ni vingi.
Vitu vya kujifunza ni vingi. Of course mimi mpaka sasa hivi bado najifunza kwa sababu ya kwa hiyo kila siku napata muda wa kujifunza, napokuwa sipo busy, tunaingia mtandaoni tunajifunza. Yeah.
Sawa. Na kitu kingine ambacho nitamani kukifahamu kutoka kwako, mtu akitokea kutaka kujifunza na mwanangu au huyu anayetazama na mwanaye au huyu anayetazama anatamani mtu aje kujifunza hapa kuwa msusi au stylish kama ulivyosema, kuna nafasi?
Yeah, nafasi zipo, lakini tumeweka gharama kubwa kidogo, sio kubwa sana. Yaani kwa mazingira huku kwetu watu wanajitamani kama ni kubwa, lakini sio kubwa sana. Tumeweka 50,000 japo 50,000, 70,000 kwa mwezi.
Kwa Kwa mwezi.
Kuna yule mtu ambaye anauelewa kidogo ni 50,000. Kuna yule mtu ambaye kabisa hajui hata at least 70,000.
anaanza,
Kwa huku kwetu wanafanya bei ndogo sana, ila sisi tumeweka hiyo bei ili mtu awe kwamba nimetoa hela nyingi, so Natakiwa nifanye kazi, natakiwa nijue, natakiwa ni
Awe na uchungu. Na ndani ya mwezi mmoja atakuwa ameshaelewa.
Kulingana na bidii yake, kwa sababu anatoa kwa kwetu huku ukisema 50,000 wanasema ni kubwa. Kwa hiyo tumeweka hivyo kwa sababu akiona anatoa 50,000 ataona natoa hela kubwa ya kwa hata kwa mwezi anaweza akawa amejua vitu baadhi.
Okay. Sawa, so waje tu.
Waje, tunawakaribisha waje.
Nafasi zipo.
Nafasi zipo za kutosha.